Nurati, pamoja na furaha tulikopo nayo, lakini kuna jambo lazima tuliweke wazi kidogo. Unajua mimi maisha yangu ni ya duni sana, na hata hivyo ile 600,000 nimeipata kwa shida sana. Nimeungaunga kadiri ya uwezo nilikopo nao mpaka naipata ile 600,000, lakini cha ajabu nimeipeleka kule nyumbani kwenu nimekataliwa. Kwa hivyo sasa hata nikisema kwamba nikope hiyo milioni 3.5, sawa, naweza nikaipata, lakini sasa tatizo kwenye malipo hapo. Kumbuka kwamba mimi nitakuoa wewe na utakuja kuishi kwangu. Kwa sasa hapo tutakuwa na deni kubwa. Nurati, au unapenda yani? Kwa sababu yani unaonekana kabisa uonyeshi ushirikiano wowote kuhusu swala hili.
Sasa mimi nimependa nini? Wakati mimi nimetaja mahali yangu 200,000 tu.
Kama upendi, mimi naamini kabisa mambo yasingekuwa hivi, kwa sababu wewe kama utasimama vizuri ukaongea na mama, mimi naamini mambo yangekuwa sawa.
Basi sawa, nitamshauri mama aongee na kaka yake ili akubali hiyo mahali. Utanioa tu. Wala usijali.
Ni hivyo yani Nurati. Kwa hiyo sasa hapo mimi kazi nzima nimekuachia wewe.
Mama, hivi kwa nini usiongee na mjomba akubali tu ili mimi niolewe?
Be, mwanangu, sio kwamba siongei na mjomba wako, naongea naye kila siku, lakini mimi maisha yangu namtegemea mjomba wako, sio mimi peke yangu, hata wewe. Na tangu umefiwa na baba yako, mjomba wako ndo mtu peke yake alikuwa akikulea. Kwa mimi kwenye hilo mwanangu siwezi kumpinga. Alafu mjomba wako alisema kwamba hiyo pesa itakayotoka ndio hiyo itakayofanya sherehe.
Sherehe? Mama, wangapi wanaolewa bila sherehe? Isitoshe sisi wenyewe uwezo wetu mdogo, na ndoa ni baraka mama. Wewe elewana naye tu ndugu yako ili mimi niolewe mama yangu.
Mimi niseme mara ngapi kwamba mimi kwenye hilo siwezi kumpinga. Wewe unatafutia rohoni wewe.
Sawa mama.
Yaani kama Mungu amekuandikia wewe kuolewa, utaolewa tu. Utaolewa.
Kwa hiyo mzee, tunafanyeje? Kama hivyo unavyoona, 600,000 wameikataa.
Unajua kitu kimoja ndugu yangu, 600,000 umekataa sawa. Wewe 600,000 umekataa, jibu kamili unafikiri kinachofuata ni nini? Wewe gobole yako kwani alifanyi kazi? Fyatua, fyatua. Umeona bwana? Ukishafyatua tayari, ukisharudi nyumbani na vindimu ndimu, anadai nini, anadai vindimu ndimu nini? Mambo yote yanakaa sawa. Haya yote yanayoshindikana yanawezekana. Kwa sababu uko vipi? Umeona bwana? Anaikataa jema, basi huyo anautaka ubaya.
Basi poa, mimi nimekuelewa mama. Nitaifanyia kazi.
Naima shoga yangu nywele zina vumbi.
Nitakosekaje vumbi wakati kila siku shamba? Ehe, nao lati shoga yangu. Hiyo ndoa vipi? Mzee mimi sisatambua.
Rafiki yangu, mimi naona kama tu mwaka huu na nusu. Mwenzako mjomba kakataa mahali, mara Numbi kaleta 600,000, lakini mjomba anataka milioni 4.
Huyu mjomba wako na matatizo gani? Akipita hapa ni mtu mstaarabu mwenye heshima zake, hata sikutegemea kwa atakuwa na tabia kama hizi. Au anataka kuoa wewe labda.
Naima,
Sasa kama tumwisije. Kama anazuia riziki ndio kama yeye anatakiwa ashukuru kwamba umepata mume, umeepusha mzigo pale nyumbani, mume wako akulea, anakung'ang'ania yeye, anataka nini la ajabu? Hebu niambie baba, kuna nini anachokitaka?
sasa unanishaurije?
Kwa ushauri wangu mimi, nenda kwa Numbi, ulale naye upate mimba hapo basi ndio kilichobaki.
Naima, hivi ile unaliona ni wazo zuri?
Sasa kama si wazo zuri, wewe unaona wazo zuri ni lipi?
Au unataka Numbi apate mchumba mwingine aweze kuishi naye na wewe ubaki tu ukishangaa? Shauri yako. Ushauri wangu mimi ndio uende kakae na Numbi, mlale upate mimba, hiyo ndio jambo lilokuwepo.
Nurati mpenzi wangu,
Abe,
nafikiria kwamba nimeshafanya jitihada kubwa sana kuhusu mahusiano yetu. Nafikiria tu nishapeleka mahali, lakini imekataliwa na wazazi kwamba ni mahali ni ndogo. Hivyo japokuwa imeniumiza sana, lakini itabidi tu nikubali kwamba sina jinsi, kwa sababu wazazi ndo wameshakataa. Kwa hiyo sasa Nurati, sijui tunafanyeje kuhusu mahusiano yetu. Kama ingewezekana, mimi nilikuwa naona ni bora tu mahusiano yetu yaishie hapo.
hivi ni kweli unaloniongea ni sahihi? Na wakati mimi unajua kabisa kuwa nakupenda, nakupenda kutoka moyoni. Ningekuwa sikupendi nisingekuwa nakuelekeza enda kwa wazazi ukaniposi ili unioe kabisa. Leo kosa la wazazi tuachane mimi na wewe kweli? Kweli kabisa unaweza kuniambia kitu kama hichi? Unajua kabisa mimi nakupenda. Tena nakupenda zaidi ya kukupenda. Basi mimi ninachokiona ni bora tu mimi nibebe mimba. Najua nikibeba mimba haina jinsi, wazazi wangu watakubali tu ili unioe.
Nurati, kwa nini umefikiria wazo hilo? Eti tukifanya hiko kitendo tutaonekana hatuna maadili?
Sawa, lakini hata kama hatuna maadili, na mimi pia nina haki. Nitakaa nyumbani mpaka lini? Nimeshakuwa mtu mzima, natakiwa niwe na kwangu na familia yangu. Mimi nitakaa nyumbani mpaka lini? Nimeamua, uamuzi ndio huo. Bora nibebe mimba pia, lile itakuwa ni chanzo changu mimi na wewe kufunga ndoa.
Ila sawa, huenda litakuwa wazo zuri sana. Hiyo itatufanya sisi tuishi pamoja kama wewe utapata mimba. Kwa hiyo tunafanyeje sasa?
Ah, mimi sina neno na kusikiliza wewe tu.
Twende nyumbani.
Hebu njoo. Njoo. Sogea hapa. Ulikuwa wapi? Wapi? Hivi wewe si nimekuagiza mimi tangu saa 6 ndio unarudi saa hizi saa 11. Na hivyo nilivyokuagiza viko wapi eh? Wewe maskini. Umevipoteza. Kwa hiyo umenishindisha mimi na njaa leo. Wewe mama Nurati! Mama Nurati! Takuja kuzungumza na mama yako. Kwenda nani sija nikakutandika mimi. Basi dada, hivyo vimajani ya maboga hivyo hivyo unavipatia nazi, unapata na mchere. Ah, dada wacha kabisa. Tena nazi sasa upate hizi mbili, majani ya maboga nazi mbili, mchere nazi mbili.
Ndiyo.
We
Naona ukila mdomo wote unajaa mafuta.
sasa dada, nikuulize, jana ulipata nafasi ya kuongea na mwanao,
Ndio niliongea naye.
kakujibu nini?
Hakunijibu chochote.
Sasa sikiliza nikwambie kitu dada, mtoto kabadilika huyo, kwa sababu haiwezekani atoke nyumbani saa 6 arudi saa 11. Mbaya zaidi, hata hicho kilichomwagiza hakurudi nacho.
Wewe hapo unapaonaje hapo? Pako sawa sawa kweli? Mimi cha kukushauri mkague mtoto.
Nimkague nini?
Mkague. Wewe unaona hili jambo liko sawa sawa kweli? Mtu atoke saa 6 arudi saa 11. Mkague. Nimeshasema mkague.
Kaka, hayo matusi. Yaani hapo ndo napokuuliza. Mimi nikamkague, mimi nikamkague kitu gani?
Unajiuliza umkague nini? Kwani huko alikochelewa wewe unahisi kaenda kufanya nini? Wewe si mwanamke. Mkague mambo yenu hayo ya kike, mkague. Mkague mtoto. Mkague.
Haya, nitamkagua.
We mtu mzima bwana, mkague. Mkague. Utakuja kupata aibu hapa. We, njoo, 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 njoo. Ulikuwa wapi? Nakuuliza wewe ulikuwa wapi? Na hii tabia ya kuondoka nyumbani pasipo kuaga umeianza lini? Unaondoka ondoka tu nyumbani alafu umechukua muda mwingi hapo hapa nyumbani. Hivi wewe umeanza tabia za aina gani hapa nyumbani kwangu? Mimi sitaki tabia za aina hiyo, nakwambia. Nurati, sitaki hizo tabia. Nitamwambia mama yako pata kushindeni hapa nyumbani. Tabia ya kuondoka nyumbani pasipo kuaga umeianza lini? Na ulikuwa wapi? Nataka uniambie sasa hivi.
Hivi nikuulize swali. Kila ninapotoka lazima nikuage au?
Wewe unanijibu nini mimi wewe? Nurati, unanijibu mimi hivyo? Mimi kweli unanijibu hivyo wewe? Wewe mtoto wewe.
Bwana, nimekuchoka.
Ha.
Ndio hivi Nora, shoga yangu.
Pole sana kwa mkasa uliokukuta.
Asante, nimeshapoa muda. Nora, vipi mama yako na mjomba wako kisirani, mnaendeleaje?
Yaani usinitajie, naona hadi kichefuchefu. Maana zamani nilikuwa namheshimu yule mjomba. Sasa hivi akiongea tu makelele yake, nampandisha, namshusha, namtupa kule.
Tume Nora, mimi sikukushauri hivyo. Mbona umevuka mipaka? Wewe ni mjomba wako, wewe umheshimu.
Sawa, hata kama mjomba wangu naambia niheshimu na mimi nikuheshimu. Kazidi kila kitu, yeye anakuja moto kwa vile ndio mwenye nyumba pale, au sisi tunaomba sana msaada, na mimi pia mwanamke pia nina haki yangu. Kitu gani? Angekuwa nakubali Numbi pale anioe, mimi ningeondoka, mamangu asingekuwa anapata tabu. Yaani hapa unavyoniona nataka nipite kwa Numbi. Nikishatoka kwa Numbi nitaenda huko nyumbani.
Na kichwa kwa kuwayuka.
Mimi napitia kwa Numbi, nimekuambia nikitoka hapo naenda nyumbani shoga yangu.
Dada mwanao kabadilika sana. Tena kabadilika kwa kiasi kikubwa.
Kakufanya nini kaka Nurati?
Unakumbuka leo mwanao hapa ameondoka bila kuaga. Kaondoka mapema tu. Anarudi saizi. Namuuliza. Anachonijibu anakijua yeye mwenyewe. Na hasemi wapi katoka. Sasa mwanao kabadilika. Kaa ukijua mtoto wako kabadilika. Hawezi kuwa ananijibu mimi kama anamjibu mdogo wake au anamjibu rafiki yake labda. Hawezi kuwa ananijibu mimi namna hiyo.
Makubwa.
Nurati kabadilika.
Na tangu ile juzi alipochelewa kurudi hapa nyumbani, nilikwambia mkague mwanao. Mwanao kabadilika dada. Yaani hawezi kuniambia mimi amenichoka. Amenichoka mimi nina nini? Mimi nina nini mpaka anichoke? Mimi kumwita kuzungumza naye ananiambia kanichoka. Mimi ningemchoka yeye angepata umri ule aliokuwa nao? Au kwa sababu sasa hivi kakua. Sasa mwambie mimi sitaki matatizo kwenye nyumba yangu. Kama kakua, nitakuja kuchukua uamuzi, utakuja kuniona mbaya dada.
Sawa, nitaongea naye. Ila nawe unatakiwa kumsamehe, wewe ndo kaka kwangu na pia mjomba kwake kama baba pia. Alafu mimi namwombea msamaha, msamehe kakaangu, na nitazungumza naye sana.
Hey, mwambie sitaki kabisa vurugu nyumbani kwangu, na asije akarudia tena vitu vyake vya aina hiyo.
Nurati,
Abe mama.
tangu asubuhi ujala. Kwa hiyo mapema ndo vipi?
Tena tunda lingine tu hili mama.
Nurati, kuna kitu unanificha eh? Tusifichane. Mimi mpaka umri huu unaofika nao kuna mengi nayafahamu na mengi nimeyapitia. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mjamzito eh? Sasa kesho asubuhi jiandae twende hospitali. Unanielewa? Asubuhi na mapema jiandae twende hospitali. Wewe mjomba wako nafikiri mimi nitamwambia kitu gani? Eh? Yaani mbona unanitafutia? Wewe unanitafutia tatizo kwa mjomba wako, si ndio? Sasa hilo ndo wanalosema mwana kulitafuta ndo mwana kulipata. Umelipata. Kesho asubuhi hospitali. Kaka, leo tulienda hospitali na Nurati.
Haya, niambie imekuwaje kwa hospitali?
Alipimwa vipimo. Tulipopewa majibu nikaambiwa kwamba Nurati ni mjamzito kaka.
Nurati mjamzito?
Ndio.
Umeona dada? Nadhani umeona. Nilikwambia mtoto kabadilika huyu. Nilikwambia mtoto kabadilika. Na kila siku ndio ulikuwa wimbo wangu. Matokeo yake si umeona? Manake mimi nilikuwa nikizungumza naona mtoto namuonea. Sasa sijui huo ujauzito utakuwa wa nani alabu. Eh? Je, huu ujauzito ukiwa sio wa huyo mchumba wake, utalipa wewe pesa. Pesa za barua utachanga na mwanao utalipa. Kwa sababu wewe ulikuwa unaona mimi namuonea mtoto. Lakini haya macho ya utu uzima nilikuwa naona hivi vitu hapa nyumbani.
Ukisema hivyo kaka ni unanihukumu au utakuwa unanihukumu moja kwa moja. Yaani maana yake kama vile ni mimi nimefurahi au mimi ndo nilikuwa nikimtuma.
Ha, yuko wapi kwanza?
Yuko huko ndani amelala.
Jinga sana, katafuta la kulitafuta ameshalipata sasa. Hii si aibu hii. Dada, hii si aibu. Huu si ujinga huu? Eh? Kwenye nyumba yangu mimi kutokea na upumbavu kama huo, mtu mchumba wa mtu anapata ujauzito. Sasa Nitamuuliza mtoto wako, akishindwa kunipa majibu utanilaumu. Dada, utanilaumu kabisa, kwa sababu wakati nazungumza nilikuwa nina maana hivi, sitaki matokeo haya yaliyotokea. Mtu mchumba wa mtu kweli dada? Eh? Ina maana sisi tutaonekana vipi? Tumeshindwa kumchunga mtoto. Sasa hela za watu utarudisha wewe na mtoto wako. Nurati,
Nabe mjomba.
mama yako ameniambia una mimba. Sasa nataka uniambie hiyo mimba ya nani? Nakuuliza wewe Nurati, niambie hiyo mimba ya nani? Dada, muulize mtoto wako atuambie hiyo mimba ni ya nani.
Nurati, si unauliza na mjomba wako? Na nishakuulizaga mara kadhaa, wewe ujauzito ni wa nani? Mbona unataka kunitia aibu wewe?
Tena afadhali mama yako anakwambia taratibu, mimi nitakutia bakora sasa hivi usiposema. Niambie hiyo mimba ya nani? Wewe una mdomo wa kujibu wewe? Nakuuliza wewe, hiyo mimba ya nani?
Ya Numbi.
Eh? Ya Numbi?
Mambo mengine ni ya kijinga, ni ya kijinga, ni ya kijinga, na ni upuuzi vile vile, kwa sababu sisi tumekaa tunapanga, tunataka kumtafutia ndoa mtoto wetu atulie. Kaja kweli mchumba, lakini sasa mwanao anatuona sisi wapumbavu, anaona tunamchelewesha. Si umemwona mwanao kahangaika alivyohangaika, kapata ujauzito. Huu ni ujinga, sio kama utakuwa unanielewa. Ni ujinga kwa sababu aibu hii tunaificha wapi dada? Au wewe unapokaa humo na mwanao ndani mnazungumza nini? Kwa sababu siku mbili hizi huyu mtoto kabadilika, mnazungumza nini humo ndani kwenu? Haya dada, katika hali kama hii, aibu hii mimi naiweka wapi? Au labda nikikufukuzeni hapa nyumbani nitakuwa nimefanya makosa?
Tufukuze. Kama mahali imeletwa, kama mtu wa kuoa akajitokeza, kaka mtu hapa anatakiwa kuozesha, tuozeshe. Wewe unataka hela nyingi, milioni 3 milioni ngapi? Kwa uwezo gani alikuwa na ule mpaka aoe kwa milioni 3 milioni 4? Au si unataka wewe kaka? Tufukuze. Mimi najua kaka. Yaani najua kabisa unapenda sana kutumia udhaifu wangu kwa sababu mimi nakaa kwako, kwa sababu unanilea, si ndio? Hata na mimi mwenyewe nitamani na mimi na maisha yangu kaka. Nashukuru.
Mbona sasa dada umeongea maneno makali sana? Kwa sababu ukiangalia kiundani, hili ni tatizo, hii ni aibu, hili jambo ni zito, hili jambo la kunichafua mimi kijiji kizima. Naonekana vipi mimi? Mtoto alitakiwa aolewe, mwisho wa siku amepata ujauzito. Sasa ninapokuwa ninazungumza nina uchungu. Sasa ukizungumza maneno hayo dada yangu, kweli maneno mazito. Na unajua mimi ninavyokuheshimu wewe dada.
Na sio kwamba mimi nilikuwa sitaki mwanangu aolewe kwa 600,000. Mimi nimekuheshimu wewe tu kaka. Eh? Sasa mambo yametokea, yameharibika. Tusilaumiane, ili ni la kukaa na kukaa chini tupange tujue tunafanyaje. Wewe unakuja na nilaumu mimi, mimi unalaumu kosa langu liko wapi kaka? Hiyo kosa lako wewe. Mimi 600,000 nilikuwa nimelizia, ila nilikuheshimu tu wewe kakaangu.
Kwa hiyo sasa Bwana Goza, mimi nimekuita. Kukuita kwangu nataka tujadili kuhusiana na watoto wetu.
Wewe mshenga, mimi mzazi. Nakumbuka tumefanya vikao mara kadhaa kuhusiana na watoto wetu. Tulikuwa na mkanganyiko kidogo wa maneno, lakini ile sisi kama binadamu ni kawaida. Sasa nimeona nikuite kwa sababu binti yangu kampenda kijana wako, naona hakuna namna mimi kama mzazi nitoe ruksa nyinyi kuja kuoa. Iwe leo iwe kesho, nyinyi mkiwa na hiyo 600,000 ile tuliyokubaliana mlosema mnayo, nyinyi njoeni hata kesho. Mkiweza njoeni na share hiyo kesho. Maanake ni kwamba mnalipa pesa hapo hapo na wapa mke.
Sawa Masiwa, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri sana, lakini bana, kidogo naona kama kutakuwa na mtihani kidogo kuhusu hili swala, kwa sababu yule kijana, yule ndugu yangu, mimi nimekaa naye, nilizungumza naye kama siku mbili tatu nyuma kupita, ila ameniambia bana, pasenti ambayo alikuwa naye kashaitumia, yaani amepunguza kwa kiasi kikubwa sana ile pesa. Kwa hiyo pasenti aliyobakia naye ni ndogo sana, sidhani kama itatosha hata katika mazingira ya kusema labda kuja kufunga ndoa au kutolea hata pamvu au hata ile hela mahali haifiki ya yule binti ambaye anahitaji. Sasa hapo kidogo naona kutakuwa na mtihani ndugu yangu.
Sasa wewe mimi nimekutuma ushenga. Wewe ni mshenga. Sasa badala yake wewe mshenga unatoa majibu kabla hujaenda kumwambia muhusika mwenyewe. Hapo utakuwa unakosea bwana Goza. Nenda kamwambie yule bwana. Ikishindikana ndo uje unieleze mimi kwamba imeshindikana. Hivyo wewe unajua kijana wako kafanya uharibifu gani nyumbani kwangu wewe? Wametembea tembea huko, wamefanya wanavyojua wao, kampa ujauzito binti yangu. Alafu wewe unazungumza kiurahisi tu. Kiurahisi unasema haiwezekani. Unataka mimi nipate aibu? Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Aje kijana wako nimkabidhi mwanamke bila ya pesa. Aje nimpe waende wakaishi. Potelea mbali. Mimi ndo kiongozi wa familia hii. Mimi ndio mzazi wa huyu binti. Nimesema hivi, siozeshi hapo. Hapo siozeshi. Hapo namkabidhi kijana wako waende wakaishi, watajua wenyewe. Si wananidharau? Wananidharau. Wakaishi watakavyojua wewe. Nimezungumza nilichokizungumza, mimi ndo baba. Full stop. Sitaki maneno mengine tena.
Nurati, jamani, karibu.
Asante. Naona mwenyewe upo busy na mambo yako hapa.
Yaani ndio hivyo, natengeneza tengeneza kidogo hapo na kucha mahindi yake ugali.
Ngoja nami nikusaidie hapa.
Vipi? Ndio yametimia?
Ndio umeshaoa tayari.
Wacha.
Hamna cha 600,000 wala milioni 3 wala milioni 4.
Basi karibu mama, ugali ndo kama hivyo na waandaa hapa kukucha mahindi, maisha mengine yaendelee.
Maana mtoto Nurati bure na mwanao juu.
Jamani, yaani nimefurahi, unajua nimefurahi. Nimefurahi sana.
Haya.
Basi endelea kupukucha kuchua hapo. Ngoja mimi nikuwekee mabegi yako ndani.
Haya.